Hello, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteeni mapishi ya vitumbua vitamu sana. Kama ni mgeni kwenye chaneli yangu, tafadhali na kuomba sana bonyeza neno subscribe usipitwe na video zangu za kila wiki. Naombeni sana tazameni video zangu, like, comments kwa video zangu. Utahitaji kijiko kimoja na nusu cha hamira, hiliki kijiko kimoja, sukari nusu kikombe, pamoja na mchele uliolowekwa zaidi ya masaa 24 au masaa 24 vikombe viwili na nusu, na vile vile utahitaji vikombe viwili vya tui la nazi, na nimetumia measuring cups kwenye tui hili la nazi vikombe viwili na nusu. Utaanza kwa kuweka mchele wako kwenye blender, utaweka sukari, hiliki pamoja na tui la nazi pamoja na hamira, na utasaga kwa takriban dakika 2 mpaka 3 kutegemeana na spidi ya blender yako, na utasaga mpaka viwe vilaini. Na kwenye hiliki, kama blender yako haina nguvu sana, basi utabidi usage ama utwange pembeni, ndipo uweke kwenye mchanganyiko wako na uanze kusaga. Na mimi niliweka kwenye blender alafu nikasubiri kwanza tui la nazi liingie vizuri kwenye chia, nilishuke chini kwenye mchele na nika blend, na mchanganyiko wangu ulitokeza kama hivyo. Na mchanganyiko huu hautakiwi kuwa mzito wala mwepesi sana. Na baada ya kusaga vizuri utaweka kwenye bakuli lenye nafasi na utafunika vizuri kwa kuumua. Na baada ya kuumua mchele wako utaonekana kama hivyo, na utauchanganya vizuri tayari sasa kwa kwenda kukaanga. Na kwenye kukaanga utahitaji pani ya vitumbua, kijiti pamoja na mafuta ya kukaangia na kijiko. Vile vile utahitaji bakuli ambayo iko tayari kwa ajili ya kutolea vitumbua vyako. Utaanza kwa kuweka mafuta kwenye kila kijumba cha pani yako ya vitumbua, na yakishapata moto utaanza kwa kumimina mchanganyiko wako wa mchele. Na hapa tahadhari, utumie moto ambao sio mkali sana, yani moto wa wastani, ili vitumbua vyako viive vizuri. Ukishaona vinatengeneza rangi kama ya brown kwa pembeni, utavigeuza upande wa pili, na baada ya kuvigeuza utaongeza mafuta. Na mimi kwenye kuanza kupika vitumbua nilitumia mafuta nusu kijiko kwa kila kijumba, na nitakapogeuza nitaweka tena nusu kijiko. Ina maana kwa kila kitumbua nimetumia takriban kijiko kimoja tu cha mafuta. Lakini pia kuna wengine ambao anaweka mafuta mwanzo mengi, lakini akija kugeuza haweki tena mafuta, ni sawa pia. Utakuwa unaendelea kuvigeuza vitumbua vyako, na utakachoona kimeiva utakuwa unakitoa. Na kuendana na pani yako utakuwa unaijua, kuna vijumba vitakavyokuwa na moto zaidi kuliko vingine. Kwa hiyo kisha iva kimoja, unapata chance ya kukibadilisha kwenda kwenye shimo unaloona lina moto, na vitumbua vyako vikishapata rangi ya brown kama hivyo utaviweka pembeni. Na ukimaliza, kama utakuwa unachoma vingi, utaendelea tena na bachi ya pili ya vitumbua vyako, na utafuata steps zile zile kwamba utaweka mafuta tayari. Hapa pani itakuwa ni ya moto, utaweka mara moja mchanganyiko wako wa mchele uliosagwa, na utakuwa unavigeuza, na baada ya hapo utaviweka mafuta na utavipika mpaka vipate rangi nzuri ya golden brown au wewe ambaye unapenda. Na kuna wengine wanapenda kitumbua ambacho kimekolea sana rangi, ni sawa pia. Kama mnavyoona vitumbua vyetu vimemaliza, yani vimetoka vilaini kama mnavyoviona. Yani vitumbua hivi ni vitamu, ni vitamu sana. Unaweza kuenjoy kwa chai yako kama mimi hapo unaona na mimi na chai yangu na nitaenjoy nayo vitumbua vyangu, ama pia unaweza kula kwa kinywaji chochote kile ambacho unakipenda. Na tutavunja ndani muone kilivyotokezea kama hivyo, yani hakina mafuta. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu. Tafadhali kama umependa share na wenzako ili nao wafaidi. Tukutane tena kwenye kipindi kingine. Bye.